Tayeb. Kwa hiyo tuko katika at-taaruf, na katika hii at-taarufu tuna hiwaru baina ithnain, baina Amirin wa Hazimin. Naam. Kwa hiyo ilikuwa tunazungumza kwamba ni kawaida wakati kama watu wamekutana, Waislamu wawili wamekutana, lazima kila mmoja amsalimie mwenzake katika hali ya kujuana. Kwa hiyo Amirun yabda'u bitahiyya, anaanza kwa kusalimia. Amir anasema assalamu alaikum. Hazimun yaruddu salama, anaregesha ile salam, anasema wa alaikumus salam, assalamu alaikum wa alaikumus salam. Amir anarudi kusema ana Amirun masmuka, mimi ni Amir, na wewe jina lako nani? Hazimun anasema ismi Hazimun, ismi Hazimun. Tayib, hapa ni Amir, lakini wewe ambaye kwamba unaweza kuzungumza, unazungumza na mwenzako, pengine wewe ni Muhammad na yule mwenzako ni Salim. Kwa hiyo unamwambia ana Muhammadun, naam, masmuka, na yeye akwambie ismi Umar. Si lazima iwe ni Hazim na Umar. Huu ni mfano tu mmepewa, lakini unaweza ukautumia katika kukutana na mwenzako ambaye haitwi Hazim, ana jina jingine. Tayib, kaifa haluka? Amir anamuuliza Hazim, kaifa haluka? Hazim anasema bikhairin walhamdulillah, bikhairin walhamdulillah. Amir anajielezea kuwa yeye ni nani, asema ana a'malu tabiban wa anta madha ta'mal, ana a'malu tabiban wa anta madha ta'mal, mimi nafanya kazi ya udaktari, mimi ni daktari, na wewe unafanya kazi gani? Wa anta madha ta'malu. Hazimun anasema ana muallimun fil jamia, ana muallimun fil jamia, ana muallimun fil jamia. Amir anamkaribisha mwenzake, anamwambia ahlan wa sahlan, na Hazim pia naye anasema ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan. Tayib, hadhani arrajulani qad taarafa, hawa wawili sasa wamejuana baada ya kusalimiana na kujuana kila mtu jina lake na kujuana hali na kuelezeana kila mmoja anafanya kazi gani. Sasa hapa ndipo wanakaribishana. Tayib, na yaqulu Amir assalamu alaykum wa alaykum assalam, ana Amirun masmuka, ismi Hazimun, kaifa haluka, bikhairin walhamdulillah, ana a'mal tabiban wa anta madha ta'mal, ana muallimun fil jamia, ahlan wa sahlan. Hazimun pia naye anasema ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan. Hakadha nataarafu indama naltaqi, hivi ndivyo tunavyojuana wakati tunapokutana. Na ahamu shay, jambo ambalo kwamba ni muhimu sana ukikutana na mwenzako, an tusallima alayhi, umsalimie kama alivyosema Amir, akamsalimia mwenzake akamwambia assalamu alaikum. Naam, assalamu alaikum. Wa min almumkini an taqula assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa huwa indama yuridu an yarudda salam, yeye pia naye kama anataka kuregesha salamu anaweza akasema wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam. Tayib, kisha ni vizuri sana wakati unapokuwa umesalimiana na mwenzako hamjuani, mwanze kupeana majina. Kwa hiyo Amir akasema ana Amirun, naam, masmuka anta, naam, wa man anta, ana Amirun, masmuka. Hazimun anasema ismi Hazimun. Oh, masha Allah. Kaifa haluka, hali yako ukoje bwana, usikiaje? Hazim anasema bikhairin walhamdulillah, bikhairin walhamdulillah. Amir anasema ana a'malu tabiban wa anta madha ta'mal, ana a'malu tabiban wa madha ta'mal ant. Naam, anamuuliza ili apate kujua pia vile vile naye yuwafanya kazi gani. Hazim anasema ana muallimun fil jamia, ana muallimun fil jamia. Na unaweza ukakutana na yule ambaye kwamba utakutana naye akawa yeye si mwalimu wa jamia, bali ni mfanyakazi wa kampuni fulani, Akasema ana muwadhafun fi sharika, mimi ni mfanyakazi wa kampuni. Naam. Kwa hiyo baada ya kujuana hivyo Amir na mwenzake Hazim, kwa hiyo kitu ambacho kwamba wamefanya mwisho, kila mmoja amemkaribisha mwenzake akamwambia ahlan wa sahlan, naye Hazimun akasema ahlan wa sahlan. Hiyo huku ni kule kukaribishana katika kujuana, lakini sasa ndipo mnakaribishana. Hiyo ni ataarufu. Naam, wa huwa alhiwaru alawwal wa mawdu'u hadha alhiwar ahlan wa sahlan. Tayib, alan nantaqilu ila alhiwari athani. Tunaenda sasa katika mjadala wa pili, second conversation. Naam, mjadala wa pili, mazungumzo ya pili. Katika mazungumzo haya ya pili, naam, tuna wafanyakazi wawili. Mmoja ni almudarrisu, ni mwalimu, wathani almuhandisu, ni muhandisi, engineer. Almudarrisu walmuhandisu. Tayib, fi hadha alhiwar indana rajulani kadhalik. Katika mjadala huu tuna watu wawili pia vile vile. Man huma, ni wakina nani? Samirun wa Yusuf. Samirun wa Yusuf. Samirun anamsalimia mwenzake Yusuf kama ilivyo kawaida wa Waislamu wanapokutana, anamwambia assalamu alaikum. Yusuf anaregesha salamu, anasema wa alaikumus salam, wa alaikumus salam. Naam. Samir anajieleza, anasema ana Samirun, man anta? Samirun anasema ana Samirun, mimi ni Samiri. Man anta, na wewe ni nani? Yusuf anasema ana Yusuf, mimi ni Yusuf. Kaifa haluka, vipi hali yako? Yote haya ni maudhui yanayoambatana au ambayo yanashuka chini ya ataarufu, kule kujuana. Kwa hiyo Samir anajijulisha yeye, anasema ana Samirun, anamuuliza mwenzake man anta? Yusuf anasema ana Yusuf, mimi ni Yusuf. Naam, na wewe pale kazini waweza kuwa ni Umar na unayemuuliza ni Muhammad. Kwa hiyo unaweza ukasema ana Muhammad, man anta? Ana Umar. Naam, au ana Salim, man anta? Ana Ahmad, wa hakadha. Yani jina lolote laweza likawa. Kwa hiyo huu ni mfano tu. Yusuf anasema ana Yusuf, kaifa haluka? Samir anasema bikhairin walhamdulillah, wa kaifa haluka ant, na wewe nawe ukoje? Yusuf anasema bikhairin walhamdulillah, mimi pia sina neno, namshukuru Mwenyezi Mungu. Samir anajieleza anasema ana min Pakistan, mimi bwana ni Muhindi natoka Pakistan. Ana Pakistaniyun, mimi ni Mpakistani, mimi ni Mpakistani. Tayib, Samir aweza kuwa yuatoka Kenya, kwa hiyo anasema ana min Kenya, ana Kiniyun. Aweza kuwa yuatoka Tanzania, ana min Tanzania, ana Tanzaniyun. Aweza kuwa atoka Uganda, akasema ana min Uganda, ana Ugandiyun. Naam, au aweza kuwa atoka Yemen, ana min Yaman, ana Yamaniyun. Kwa hiyo huyu kwa sababu Samir ni atoka Pakistan, amesema ana min Pakistan, mimi natoka Pakistan. Kwa hiyo ana Pakistaniyun, mimi ni Muhindi. Kwa hiyo Yusuf naye hakuachwa nyuma alipoelezwa kuwa Samir yeye ni Pakistan, akasema wa ana min Misra, na mimi natoka Misri bwana. Ana Misriyun, mimi ni Misri. Naam, Misr ni Egypt hiyo, kwa hiyo yeye atoka huko. Samir anaeleza kazi yake alionayo, anasema ana mudarrisun fil jamia wa anta madha ta'malu, mimi ni mwalimu wa university, na wewe unafanya kazi gani mwenzangu? Yusuf anasema ana muhandisun fi sharika, ana muhandisun fi sharika, mimi ni injinia kwenye kampuni.
Mimi ni injinia kwenye kampuni. Sasa huyu Yusuf alikuwa na mwenzake Samir, anataka kumjua, kwa hiyo ilibidi amwambie man huwa, yeye huyo uliye naye ni nani? Yusuf anasema huwa Salimun, yeye huyu ni Salim, wa huwa Somaliyun, lakini yeye pia ni Msomali. Huwa tabibun, na title yake kwamba yeye ni daktari. Naam, man huwa? Huwa Salimun wa huwa Somaliyun huwa tabibun. Wewe unaweza kuwa una mwenzako, naam, unaweza kuwa na mwenzako. Baada ya kuzungumza, yule rafiki yako uliyezungumza naye akakuuliza kule rafiki, man huwa? Naam, sema huwa Muhammadun. Naam, huwa maliyun, atoka Mali, huwa maliyun, huwa tabibun, huwa muhandisun, naam, huwa muallimun, na kazi zote zile ambazo atakuwa ako nazo. Samir anamkaribisha sana, naam, huyu bwana Yusuf anamwambia ahlan wa sahlan, naam, kisha anamwambia, anamwombea amani, anamwambia maa salama. Yusuf wa Salim na wao pia wanasema maa salama. Tayib, kwa hiyo alhiwaru alawwal, naam, fi at-taarufi, tuna maudhui ya ahlan wa sahlan, walhiwaru athani fi at-taarufi عندنا المدرس والمهندس. المدرس والمهندس. Naam, summiya almudarrisu liannahu yudarris, ameitwa almudarris kwa sababu yeye yuwafundisha, na mwanafunzi anaitwa darisun, mwenye kusoma, mudarrisun, mwenye kusomesha. Naam, darisun, mwenye kusoma. Naam, walmuhandisu anaitwa hivyo kwa sababu amesomea alhandasata. Naam, huwa taallama alhandasata, darasa alhandasata, fahuwa muhandisun, anaitwa hivyo. Kwa hiyo tukiangalia hapa tunampata kwamba Samir huwa almudarrisu na Yusuf huwa almuhandisu. Naam, Samir huwa mudarrisun fil jamia wa Yusuf muhandisun fi الشركة, muhandisun fi sharika. Walakin lamma iltaqaya, walipokutana ili wapate kujuana, Samir alianza kumsalimia mwenzake kama wewe unavyotakiwa kumsalimia mwenzako wakati unapokutana naye. Naam, wa ahsanu at-tahiyya, mamkuzi mema mazuri kabisa ni kumwambia mwenzako naam, tubadiruhu bisalam, unamfanyia haraka kumsalimia, unamwambia assalamu alaikum, thumma ghairuka yaruddu alaika salam. Naam, mwingine naye anakurejeshea salamu, anakwambia wa alaikumus salam, kama alivyosema Samir na mwenzake Yusuf. Samir anasema assalamu alaikum, Yusuf anasema wa alaikumus salam. Kisha amiri anajitambulisha kama wewe ukikutana na mwenzako mgeni, naam, la taarifuhu min ayi makanin yati, la taarifu ismahu, unaanza sasa kujieleza wewe mwanzo, unasema ana Ali, ana Samir, ana Muhammad, ana Salim. Naam, kisha usisite tu hapo, unamuuliza man anta, na wewe ni nani mwenzangu, au masmuka anta, jina lako wewe ni nani? Kwa hiyo Samir alisema ana Samirun, man anta? Yusuf akasema ana Yusuf, kaifa haluka, vipi hali yako bwana? Samir anamwambia bikhairin walhamdulillah, wa kaifa haluka anta ya Yusuf? Yusuf anasema bikhairin walhamdulillah. Samir anasema ana min Pakistan, ana min Pakistan, ana Pakistaniyun, ana min Kenya, ana Keniyun, ana min Uganda, ana Ugandiyun, ana min Tanzania, ana Tanzaniyun, ana min Yaman, ana Yamaniyun, ana min Tunus, ana Tunisiyun, wa hakadha. Kwa hiyo Samir akasema ana min Pakistan, Ana Pakistaniyun. Naam. Thumma qala wa ana min Misr. Yusuf alipoelezwa na mwenzake Samir kwamba yeye atoka Pakistan, naye akasema wa ana, naam, min Misra, mimi natoka Misr. Naam, ana misriyun, mimi ni Misri. Samir akasema kuelezea kazi yake alionayo, akasema ana mudarrisun fil jami'ati wa anta madha ta'malu. Naam, mimi ni mwalimu, naam, kwenye jamia. Je, wewe unafanya kazi gani? Yusuf anasema ana muhandisun fi sharika, mimi ni muhandisi, ni injinia kwenye shirika. Tayib. Wa man huwa arrajulu alladhi anta ma'ahu, yule mtu ambaye kwamba wewe uko pamoja naye. Man huwa, ni nani? Ni nani huyu bwana? Anasema Bwana Yusuf anasema huwa Salimun, huyu bwana ambaye kwamba niko naye yeye ni Salim jina lake, wa huwa Somaliyun wa jinsiyatuhu Somaliyun, yeye ni Msomali, na huwa tabibun, na yeye ni daktari. Basi vyema, Samir akasema ahlan wa sahlan, maa salama. Yusuf wa Salim na wao wote akasema maa salama, kumwaga vizuri bwana Samir. Tayib, hadha huwa taaruf. Mwanafunzi wangu mtukufu ambaye unasomea diploma ya juu katika AIA, naam, kuna vile ambavyo kwamba unaweza kujuana na mwenzako, unaweza kujuana na mwenzako. Kwa hiyo leo umejua kwamba ukikutana na mwenzako utamsalimia kama Amir alivyomkutana na Hazim, wakasalimiana, salamu alaikum wa alaikum salam. Akajieleza ana Amirun masmuka, akasema ismi Hazim, kama vile alivyosema Samir assalamu alaikum, kumwambia Yusuf alaikum salam, ana Samirun man anta, naye akasema ana Yusuf. Kwa hiyo wakati mnapokutana lazima musalimiane, muulizane hali, kisha mujuane wewe ni nani na huyu ni nani. Tayib, kisha baada dhalika akawa ana Amir anajielezea yeye kuwa ni daktari. Je, wewe Hazimu ni nani? Yeye akasema ni mualimu fil jamia. Na pia vile vile wakaagana vizuri, wakakaribishana na kukaribishana, na mwambia mwenzako ahlan wa sahlan, na kama alivyosema Samir pia vile vile ahlan wa sahlan, lakini akajisema maa salama wakati anapokuwa anamwombea amani. Na Yusuf wa Salim na wao pia wakasema maa salama. Kwa hiyo hiyo ni at-taaruf. Tukiwa bado tuko katika at-taaruf, sasa tuna hiwar ya tatu, tuna alhiwar ya tatu, ambayo hiwar ya tatu hii sasa tunakutana na almudarrisatu walmudhifatan, tunakutana na mwalimu wa kike na mudhifatani mawaita wawili wa kike, mawaita wawili wa kike ndio ambao leo tunakutana nao katika hii hiwar ya tatu. Alhiwar alawwal maudhui yake ni ahlan wa sahlan, na alhiwar athani maudhui yake ni almudarrisu walmuhandisu. Lakini alhiwar athalith, naam, alhiwar athalith tuna almudarrisa, mwalimu wa kike anaitwa almudarrisatu, naam, na mwalimu wengine ambao kwamba kwa nao ni almudhifatani. Almudhifatani ni mawaita wawili au wahudumu wa hoteli wawili, wahudumu wa hoteli wawili. Tayib, hapa Pana Fatima na Leila. Naam, Fatima wa Leila. Fatima wa Leila nao wanasalimiana. Fatima anamwambia mwenzake Leila, assalamu alaikum. Naam, Leila anajibu anasema wa alaikumus salam, wa alaikumus salam. Fatima anamsalimia mwenzake Leila, assalamu alaikum, wa alaikumus salam. Hapa tunapata nini? Tunapata funzo kwamba hata Waislamu wa kike wawili wanapokutana, naam, au Waislamu wengi wa kike wanapokutana, naam, ile assalamu haiwezi kabadilika, itakuwa vile vile. Naam, itakuwa ni assalamu alaikum, wala husemi assalamu alaikunna, naam, bali wanasema assalamu alaikum. Naam, na yeye atajibu pia vile vile aseme wa alaikumus salam, wa alaikumus salam. Huwezi kusema assalamu alaikunna wao peke yao, manake wao wana malaika, kila mmoja katika yule mwanamke ana malaika, ambao wale malaika hatuwezi kuwasifu kuwa ni wanawake na wao pia vile vile. Kwa hiyo unasema tu, unasema assalamu alaikum, naye msichana mwingine naye atasema wa alaikumus salam. Tayib, Fatima anajitambulisha, anasema ana Fatima, mimi ni Fatima. Masmuki, je, wewe nawe waitwaje? Kwa hiyo lazima utofautishe baina ya kumsalimia mwanamume na kumsalimia mwanamke. Wakati wakati wa kumuuliza mwanamume na wakati wa kumuuliza mwanamke. Mume ulipotaka kujua jina lake ulisema masmuka, masmuka, ile kafu umeitia fatha, masmuka. Lakini unapotaka kumuuliza mwanamke utasema masmuki, masmuki, masmuki. Kwa hiyo alipoulizwa Leila kuhusu jina lake, basi akasema ismi Leila. Mwanamume atasema ismi Jumaa, ismi Ali, na mwanamke pia vile vile atasema ismi Fatima, ismi Leila. Hakuna mabadiliko yoyote wakati wa kujibu. Tayib. Fatima anamkaribisha ahlan wa sahlan, kaifa haluki ya Leila? Ahlan wa sahlan, kaifa haluki ya Leila? Wakati wa kusalimiana lazima uso uwe na bashasha, uwe na furaha, naam, uwe yani unamkaribisha mwenzako kwa furaha. Naam, kwa hiyo ahlan wa sahlan, kaifa haluki ya Leila? Naam, Leila naye anajibu anasema bikhairin walhamdulillah, wa kaifa haluki anti, wa kaifa haluki anti. Naam, mwanamume wa kaifa haluka anta, lakini mwanamke wa kaifa haluki anti. Naye Fatima akajibu akasema bikhairin walhamdulillah, bikhairin walhamdulillah. Tayib, anajitambulisha manake tuko katika ataaruf, bado tuko katika maudhui ya ataaruf, watu wanajuana, naam, wanafanyiana introduction. Kwa hiyo anasema Fatima, ana min Tunus, ana min Tunusa, mimi natoka Tunisia, ana tunisiyatun, ana tunisiyatun. Kwa hiyo hapo ndipo panapopatikana tofauti kati ya mume na mwanamke. Naam, mwanamke kama ni Mtanzania atasema ana tanzaniyatun, na mwanamume atasema ana tanzaniyun. Kama ni Mkenya ana kiniyun, na mwanamke ana kiniyatun. Kama ni Msomali ana somaliyun, mwanamke ana somaliyatun. Kwa hiyo ana tunisiyin, tunisiyun, naam, lakini mwanamke atasema ana tunisiyatun. Naam, asema ana min Tunis, ana tunisiyatun. Na yule Leila naye akasema ana min Libnan, mimi natoka Lebanon, ana libnaniyatun, ana libnaniyatun. Tayib. Pia akamwelezea kwamba yeye anafanya kazi, anamwambia wa ana mudhifatun fil matar, Mimi nafanya kazi ya kukaribisha watu katika uwanja wa ndege. Naam, ni wale wanaitwaje wale ma hostels. Naam, ma hostels wa kule katika uwanja wa ndege. Anasema ana mudhifatun fil matar. Naam, na huyu Leila akasema ana mudarrisatun fil jamia, ana mudarrisatun fil jamia. Kwa hiyo ile almudarrisa walmudhifatani inapatikana hapo kwamba yeye Leila ni mwalimu kwenye university, anasema ana mudarrisatun fil jamia. Adhunnu lahadta alfarqa baina almar'a والرجل. الرجل قال أنا مدرس في الجامعة، ولكن المرأة قالت أنا مدرسة في الجامعة. طيب، sasa huyu Leila alikuwa na mwenzake na huyu Fatima akawa yuwataka kumjua, kwa hiyo akamwambia waman hiya, na yeye huyo uliye naye.
Naam, Leila akasema hiya Salwa wa hiya mudhifatun aidan, naye pia vile vile ni katika wale mahostel katika uwanja. Kisha akauliza ma jinsiyatuha, ma jinsiyatuha, naam, origin yake ni kutoka wapi? Akasema hiya kanadiyatun, hiya kanadiyatun. Kanadiyatun ni yule anayetoka Canada. Kama ni mwanamume atasema ana kanadiyun, lakini kama ni mwanamke anasema ana kanadiyatun. Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, karibuni karibuni karibuni. Leila wa Salwa naye wakasema ahlan wa sahlan ma'a salama, ahlan wa sahlan ma'a salama, ahlan wa sahlan ma'a salama. Tayib, kwa hiyo hii ataaruf haiwi tu kwa wanaume tu peke yake. Naam, tumesoma ataaruf tukampata Amir na mwenzake ni Hazim, kisha tukampata Samir na mwenzake Yusuf, lakini yani kule kujuana hakui kwa hao watu hao tu, bali hata kwa wanawake, hata kwa wanawake wanapokutana, wanapoonana, naam, mahala pamoja, wataka kujuana, lazima wafanyiane introduction na nayo kama tulivyoona katika introduction ya hawa wawili ambao title zao mmoja ni almudarrisa na wengine ni almudhifatani, ni wafanyakazi wakaribishaji na mahostels wa pale kwenye airport, ambapo mmoja anaitwa mudhifatun na wakiwa ni wawili mudhifatani. Kwa hiyo katika alhiwar athalith indana almudarrisa wa indana almudhifatani, lidhalika naqul almudarrisatu walmudhifatani. Tayib, kwa hiyo wawili hawa ambao wameweza kujulishana ni Fatima na Leila. Madha qalat Fatima li Leila? Awalan sallamat alaiha faqalat assalamu alaykum wa raddat assalama. Man allati raddat assalama? Leila. Madha qalat? Qalat wa alaykum assalam. طيب، ثم عرفت فاطمة نفسها فقالت أنا فاطمة، أنا فاطمة، ما اسمك؟ Yule Leila akasema ismi Leila. Ahlan wa sahlan wa marhaban, kaifa haluki ya Leila? Leila akasema bikhairin walhamdulillah, wa kaifa haluki anti? Na akasema Fatima bikhairin walhamdulillah. Akajieleza Fatima kwamba yuatoka wapi, akasema ana min Tunis, ana tunisiyatun. Naam. Na Leila naye akasema ana min Libnan, ana libnaniyatun. Tayib, akasema Fatima wa ana mudhifatun fil matar, lakini mwenzake Leila akasema ana mudarrisatun fil jamia. Tayib, kisha akauliza mwenzake wa Leila, Fatma akauliza apate kumjua yule mwenzake wa Leila, akamwambia wa man hiya? Naam, Fatima akasema Leila akasema hiya Salwa Wa hiya mudhifatun aidan. Na ma jinsiyatuha? Hiya kanadiya, hiya kanadiyatun. Ahlan wa sahlan Leila wa Salwa, ahlan wa sahlan, ma'a salama. Hadha huwa at-ta'arufu baina الناس, التعارف baina الناس. Sasa tumejua namna ya kujuana wakati ikiwa tuko tumekutana mahala, sawaun akana fi suqi, sawasawa iwe ni sokoni, au fi madrasa, au iwe madrasa, naam, au fi sharika, au iwe ni katika sharika, au fi tariq, au njiani, kama watu wamekutana. Awwalu shay'in alladhi nabda'u bihi, jambo la mwanzo ambalo tuanza nalo ni attahiyya. Naam, katika ataaruf, katika kule kujuana, jambo la mwanzo ambalo tunataka tujuane nalo tulifanye ni attahiyya, watu kusalimiana. Ndipo maana Amir alipokutana na Hazim, kitu cha mwanzo Amir alimsalimia mwenzake, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lakini yeye alifupisha akasema assalamu alaikum. Ni vyema kama pia mtasalimiana, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuambia tasafahu tahabu, peaneni mikono mutapendana. Naam, peaneni mikono mutapendana. Kwa hiyo Hazim akamsalimia mwenzake assalamu alaikum, Amir akamsalimia mwenzake assalamu alaikum, na Hazim akasema wa alaikumus salam. Hiyo ni nukta alula, nukta ya mwanzo wakati wa kuanza kutaka kujuana na nini, kuanza kupeana salamu, assalamu alaikum. Pili ni kujuana hali, kaifa haluka, kama ni mwanamume, lakini kama ni mwanamke kaifa haluki. Na iwapo ni wawili, naam, utawambia kaifa halukuma, kaifa halukuma antuma, nyinyi wawili hali zenu vipi eh? Lakini haswa kama ni mwenzako umekutana naye, unamwambia kaifa haluka, na yeye katika kujibu atasema bikhairin walhamdulillah, bikhairin walhamdulillah, na yeye lazima atakuregeshea, au kama amekuanza wewe naye umregeshee wa kaifa haluka anta, naam, wa kaifa haluka anta. Kama atakuwa yule wale waliokutana ni wasichana, basi watasalimiana hivyo hivyo, assalamu alaikum wa alaikum salam, kaifa haluki, naam. Tayib, pia yapendekeza sana utaje jina lako baada, kama vile alivyosema Amir, ana Amirun wa man an wa masmuka anta, yule akasema ana Hazim, ana Samirun, naam, wa masmuka anta wa man anta, akasema ana Yusuf, naam, ana Fatima wa man anti wa ma ismuki, akasema ana Leila. Hiyo ni moja wapo ya nguzo za kukutana, nguzo za kutaka kujuana. Kisha pia mnaweza mkaanza kuelezana zile kazi ambazo kwamba unafanya. Naam, kazi nzuri. Naam, hauwezi kumwambia mwenzako ana sariqun, mimi ni mwizi. Naam, lazima utaje zile kazi ambazo kwamba ana muallimun, ana mudarrisun, ana muhandisun, ana tabibun. Naam, vitu kama hivyo. Ana mustasharun. Naam, naweza kusema mimi ni mustashar, yani mtu ambaye kwamba natoa ushauri kwa watu eh. Tayib, kwa hiyo Amir akasema ana mudarrisun fil jamia. Naam, Amir akasema ana tabibun, a'malu tabiban. Yule mwenzake akasema ana mudarrisun fil jamia. Yule mwenzake akasema ana mudarrisatun fil jamia, na yule msichana akasema naam. Fatma akasema ana mudhifatun, yule akasema Leila ana mudarrisatun fil jamia. Na Salwa pia naye akawa ni almudhifa fil matar. Almatar ni uwanja wa ndege. Tayib, alan tunataka tuje katika hii alqiraa.
Naam, asema kuna picha pale ya bwana Yusuf, asema hadha Yusufu huwa min Suria, huwa suriyun, huwa ya'malu tabiban fi almustashfa, wa hadhihi Fatimatu min Lubnan, hiya lubnaniyatun, hiya muallimatun fi almadrasa. Kwa hiyo kuna Yusuf. Yusuf anajijulisha, naam, anasema huyu ni Yusuf, naye yutoka Suria, yeye ni Msuri na anafanya kazi kama daktari katika hospitali. Na hapa ni hadhihi Fatimatu hiya min Lubnan, hiya lubnaniyatun min hiya muallimatun fi almadrasa, hiya muallimatun fi almadrasa. Tayib, hapa tunapata funzo kwamba wakati unaelezea kitu cha kiume utasema hadha, lakini kama unaelezea kitu cha kike utasema hadhihi. Naam, hadhihi. Kwa hiyo hadha Yusufu, hadha Yusuf. Naam, hadhihi Fatima, hadhihi Fatima, hadhihi Fatima, hadha Yusufu wa hadhihi Fatima. Wakati unapoendeleza kumwelezea huyu mtu mume, naam, unamwelezea unasema huwa, naam, min Suria, huwa min Suria, yeye anatoka, huwa min Suria. Lakini kama unamwelezea msichana unasema hiya min Lubnan, yeye atoka Lebanon, hiya min Lubnan. Kwa hiyo kwa kuwa yeye atoka Suria, naam, unamwelezea tena, manake hadha inakwenda na huwa, naam, utasema huwa suriyun. Kwa hiyo yeye ni Msuria, huwa suriyun. Limadha huwa suriyun? Liannahu min Suria. Naam. Na huyu naye ambaye atoka Lubnani, Fatima, utasema hiya. Naam, hadha Yusufu huwa min Suria. Naam, lakini kama unataka kumsema kwamba yeye ni Msuri unasema huwa suriyun. Kwa hiyo Fatima, hadhihi Fatima hiya min Lubnan, hiya lubnaniyatun. Naam, hiya Lubnan, hiya lubnaniyatun, hiya lubnaniyatun, hiya lubnaniyatun. Tayib. طيب، من أين يوسف؟ يوسف نعم من سوريا، يوسف من سوريا. Naam. Muallimatun maana yake ni nini? Muallimatun maanaha mudarrisatun, muallimatun maanaha mudarrisatun. Tayib, kisha tunakuja kuuliza sasa, unamuuliza mwanamume, unamwambia man anta, wewe ni nani? Wewe ni nani? Man anta. Naam, lakini msichana unasema man anti, msichana unasema man anti, man anti. Naam. Tayib. Kwa hiyo ukiulizwa wewe mvulana kwa neno man anta, naam, imma useme ana, utaje lile jina useme ana Yusuf kwa mfano, au ana Yusufu, au ana Amir, au useme ana Hazim, au useme ana Samirun. Hilo ndilo jawabu la ukiulizwa kuhusu man anta. Naam, unaweza kusema ana Yusuf au ana Amir au ana Hazim au ana Samir. Naam. Tayib. Kisha kuna man anti, yeye pia naye atajibu ana Fatima, ana Fatima au ana Leila, naam, au ana Salwa, naam, au ana Salwa. Naam, kama tulivyosoma katika vile viswa vyetu, man anta, ana Yusufu, ana Amir, ana Hazim, ana Tayib. Unaweza kuulizwa sasa, madha ta'malu, madha ta'malu, unafanya kazi gani? Madha ta'malu. Naam, lakini msichana huwezi kumwambia madha ta'malu, utamwambia madha ta'malu, madha ta'malina. Msichana, naam, ta'malina, unamuuliza madha ta'malina. Tayib, huyu aweza akasema a'malu, mimi nafanya kazi, sema a'malu tabiban, a'malu tabiban au a'malu mudarrisan, naam, au a'malu muhandisan, naam, muhandisan, a'malu tabiban, a'malu mudarrisan, a'malu muhandisan, a'malu saiqan, dereva, naam, nafanya kazi ya udereva, a'malu saiqan. Tayib, lakini msichana anasema madha ta'malin, unamuuliza msichana madha ta'malin, naam, yeye pia anaweza akasema ana a'malu tabibatan. Naam, lazima ulete tofauti, alete tofauti msichana kama anajibu, hawezi kusema a'malu tabiban, atasema a'malu tabibatan. Kama ni mwalimu a'malu mudarrisatan. Naam, kama ni injinia wa kike atasema a'malu muhandisatan, au kama ni dereva a'malu saiqatan. Naam. Tayeb, kuna man anta na man anti, madha ta'malu, madha ta'malin. Naam. Tayeb, kama tulivyosema wakati unapomuuliza hali, kaifa haluka na kaifa haluki, kaifa haluka, kaifa haluki, masmuka, masmuki. Lazima tuwe tunaweza kutofautisha baina ya hizi dhamir wakati tunapotaka kuna nini. Tayib. Aha. Unauliza min aina anta, min aina anta. Naam, kama unamuuliza mvulana watoka wapi wewe, wewe ni wa kutoka wapi, unamuuliza min aina anta. Lakini msichana unamuuliza min aina anti, min aina anti. Tayeb, min aina anta. Naam. Kwa hiyo kama huyu atoka Pakistan atasema ana min Pakistan, ana min Pakistan, Pakistan, ana min Pakistan. Na msichana naye pia kama yatoka huko huko atasema ana min Pakistan.
Ana min Pakistan. Tayib. Na kama atoka Misri, atoka ana min Misr, na msichana pia vile vile atakuwa anasema ana min Misr. Naam, ana min Suria, ana min Suria, ana min Kenya, ana min Kenya. Yani msichana na mvulana wanapoulizwa kule wanakotoka, majawabu yao yatakuwa ni ya sawa, majawabu yao yatakuwa ni ya sawa. Ana min Suria, ana min Misr, ana. Lakini wakati wa kujieleza kwamba yeye sasa ni Mpakistan, mwanamume atasema ana Pakistaniyun, ana Pakistaniyun. Lakini msichana atasema ana Pakistaniyatun. Naam, hii taa huku mwisho ambayo inaitwa taa marbuta ndiyo inayotofautisha kati ya mwanamume na mwanamke. Na hata wakati wa kuuliza umeleta hapo ukasema man min aina anta, lakini hapo ukasema min aina anti. Kwa hiyo huko mwisho atasema ana min Pakistan, ana Pakistaniyatun, ana min Pakistan, ana Pakistaniyun. Lakini kama atoka Kenya atasema ana min Kenya, ana Kiniyun. Naam, kama atoka Tanzania, ana min Tanzania, ana Tanzaniyun. Lakini mwanamke atasema ana min Kenya fa ana Kiniyatun. Naam, ana min Tanzania, ana Tanzaniyatun. Tayib. Tayib, tunasema kwa mfano tuliposoma Amir, yeye atoka Pakistan. Naam, alafu akasema kazi yake yeye ni mudarrisun fil jamia. Kwa hiyo tunasema Amirun mudarrisun pakistaniyun, Amirun mudarrisun pakistaniyun, Amirun mudarrisun pakistaniyun. Na tulipo jua kuwa Hazim yeye ni muhandis, naam, tunasema Hazimun muhandisun misriyun, Hazimun muhandisun misriyun. Tayib, tunakuja sasa kwa msichana, nasema Fatima ni mudhifatun, naam, wa hiya suriyatun. Fatima min, naam, Fatima min Tunis, nasema Fatima, naam, mudhifatun tunisiyatun, Fatima mudhifatun tunisiyatun, wa Salwa mudhifatun kanadiyatun, Salwa mudhifatun kanadiyatun. Tayib, idhan hunaka asila ambazo kuna masuala ambayo yanapatikana katika kitabu chenu ambayo masuala hayo utaweza kuyajibu kulingana na vile ulivyosoma. Kwa mfano, madha ya'malu Yusufu, min aina Salim, aina yadrusu Samir, min aina Salwa, hal Yusufu muhandisun, ma jinsiyatu kulli min Fatimata wa Laila. Haya ni masala ambayo utayajibu insha Allah baada ya kusoma hiyo hiwar ambayo tumeweza kuifundisha. Kwa hiyo khulasatul qaul, tunasema kwamba leo tumesoma alwuhda alula, na katika alwuhda alula maudhui yake mwanzo ilikuwa ni ataarufu, na kukawa kuna alhiwar, walhiwar maanahu jidalun baina ithnaini wa niqashun baina ithnaini wa kalamun baina ithnaini wa hadithun baina ithnaini au baina tarafaini.
Mazungumzo kati ya wawili, conversation, eh? Kwa hiyo alhiwaru alawwal ikawa na maudhui ya ahlan wa sahlan, watu walikuwa wanakaribishana. Tukampata Amir, mwenzake ni Hazim, wakawa ni wenye kusalimiana na kuulizana. Alafu tulipokuja katika ya pili, tukawa katika alhiwar athani, tukawa na almuhandisu, almudarrisu walmuhandisu, nao walikuwa ni bwana Samir na mwenzake Yusuf. Kisha mwisho tukawa na almudarrisatu walmudhifatani, ambapo tukawa na Fatima na Leila, lakini pia Leila akawa na mwenzake anaitwa Salwa, pia naye alikuwa ni almudhifa fi lmatar. Hili likawa ndilo darsa yetu ya mwanzo katika hii diploma ya juu, naam, katika mwendelezo wa masomo yetu ya akademia ambayo ilianza. Tulianza na diploma ya chini, sasa hivi tuko katika diploma ya juu katika masala ya lugha. Leo tumeanza chapter ya kwanza, alwahda alula, na tukawa na hii ataaruf. Insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akitujalia, tutakuwa na maudhui nyingine ya pili ambayo itakuwa inagusia kuhusu ataamu washarabu, vinywaji na vyakula. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.